Pine kwinyonga. Oh my baby boo.
Yeah, moja safi sana, home and away kama kawaida. Natumai pale nyumbani uko tuned. It's home. You watching the show and here we are not away, we are home again. Kass TV Summer Show kama kawaida, na leo niko na msanii anaitwa Kibandasky. Najua sisi tumezoea tu mambo ya mamkuli ya mchana mchana, tunaingia kwenye chuo fulani hivi tunapata chakula cha haraka haraka. Labda jina lake atakuwa anaelezea hasa inamaanisha hivyo, navyoelewa vibaya ama kuna maana yake. Anyway, karibu sana bro.
Asante sana. Asante sana bro.
What's up?
Kabisa niko fresh sana.
Tuongee kwa hiyo microphone vizuri sasa, alafu microphone ya kwako ndio hiyo.
Okay, big up, big up. Wewe kwa majina naitwa Kibandasky.
Yes.
Kibandasky, Kibandasky, yani Afrobenga King Kibandasky yani. So leo tuko na michachato noma tena sana na DJ wangu wa power yani.
Kabisa.
I'm so proud to be here in short, yeah. I'm so proud, yeah.
Kabisa kabisa. That's good, that's good. Karibu sana once again, once again. Labda tuzungumzie, umesema tayari you are doing Afrobenga.
Yeah, it's Afrobenga.
Why Afrobenga bana? Why Afrobenga bana?
Unajua most of the people yani kuna watu wenye wanapenda different kind of a music, unacheki.
Yeah, definitely.
So you just go with your flow, unaona. Mi nilipenda Afrobenga because yani the flow itself, unaona. Yeah, ni Kijaka na unaweza kakingoso pia na Kiswahili pia.
Kabisa.
At least kitu yenye una feel in heart that can work with you. So I never wanted to disappoint myself, but just go to the thing that I want and also love. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Now let's do first thing first.
Yeah.
How did you think about music as the right thing kwako?
Okay,
How did you get into music?
actually I used to play soccer.
Yeah.
Yeah, for the soccer game, mazee nilikuwa naicheza tena mbaya. I used to love it so much.
Yeah.
But also mambo na kuimba, it was just an ability, unacheki, something that I felt like I can also do, unaona.
Yeah.
Apart from playing soccer, nili decide that I can also sing, unaona.
Naam.
Because nilianza kuimba kitambo pia, unaona. Hizo enzi za choir, unacheki, yeah, music festival.
Yeah.
So nikajiingiza tu nikaanza tu kuimba.
Kabisa.
So from there nilikuwa tu na ma punchlines mingi na ma vibes.
Naam. Yes.
Nikasema tu manze, I have to do this because it's now my talent, so I have to do it.
Yeah. Yeah, definitely.
Yeah.
Labda kwa rafiki zako wa karibu, ndugu, wazazi, familia, how did wali take aje wakati uli decide kuwa unafanya muziki ama ulikuwa unafanya chini ya maji, you understand?
Okay, my parents and also my friends, they were so appreciating, unaona, with the talent that I chose.
Yeah.
Unaona, ukichagua kitu fulani that you want to do it and also you want to embrace your talent, you want to feel that really whatever that you're doing, it's so good, yani ni kitu fiti sana, then everybody will support you, unaona.
Yeah. Yeah. Definitely.
Like music, if you do good music, maybe with good vibes, with good messages, kila mtu atakupenda, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini ukifanya tu mziki, yani unafanya tu because unafanya, it will be very hectic for you, yani kukubalika, unaona.
Yeah. Yeah, definitely, definitely. Labda tuambie kuhusiana na projects zako. Hivi sasa una projects ngapi out zenye watu wanaziangalia kwa mafans wako, na kwa wale ambao labda ndio wanakufahamu kwa mara ya kwanza, wangependa kujua una projects ngapi nje sasa hivi na una projects zipi zinakuja?
Yeah. Okay, projects nazo ziko, yeah, ziko.
Naam. Yeah.
Kuna zenye tumerecord mingi, yeah, and also they are coming on air very soon.
Yeah.
Tumeshazimaliza and kuna moja pia tulifanya na Kipsang. Yeah, Kipsang, yeah, Kipsang.
Aha, definitely. That's good, yeah.
Kuna moja pia tumefanya na Japesa. Yeah, it's coming, yani vitu ni moto moto vinakam.
Aha.
So I'm just waiting for my fans to keep on supporting me.
Aha. Aha.
Wasichoke sana, yeah. Msichoke mazee, yani keep on supporting, yeah.
Kabisa. Ukizungumzia kuwa vitu motomoto vinakuja, definitely labda hivi unamaanisha uko na watu wanakusimamia kwenye kazi zako ama unajisimamia mwenyewe ama unapiga soka alafu inakupa pesa huku?
Yeah. Siku hizi mambo ya soka yani soka naye niliacha, unacheki. Yeah, hii mwili sometimes, but huwa naifanya tu for leisure, yeah. But my management, kuna wenye pia wameingilia wananisaidia saidia kidogo, but full time management ndio bado sijapata, but I'm hoping for the best.
Yeah. Yes. Yeah. Uh-huh.
I know very soon God atani bless with good management and everything will be so nice and smooth, yeah.
Yeah. Uh-huh. Definitely. Yes. Definitely. Uh-huh.
Yeah.
So umezungumzia kuhusiana na projects zinakuja, umemzungumzia umefanya collab na Japesa na wasanii wengine ambao unafanya nao kazi actually kama Kipsang.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda are you planning to release kitu kama EP, album ama you just dealing with singles na kuachia video?
Okay, for now, since I just started recently, I'll be producing one by one, check single.
Naam. Yeah. Yeah. Huh.
Yeah, bado sijafikia hiyo kiwango ya kutoa album or whatever or EP.
Yeah.
Yeah. For now, I just want to concentrate na hizo moja moja kwanza.
Yes.
Then with time, I'll venture into hiyo EP na album pia. Yeah, very soon.
Ah.
But I pray to God that things are going to be good to me. I believe to myself, and also I'm so strong about that, and I can do it.
Ah, that's good.
Yeah.
Labda ushaipata challenge ya mtu kukwambia you're making good music lakini we don't understand the language, ama how do you take that? Ushakutana na watu kama hao?
Yeah, absolutely, yes, because those challenges are always there.
Yeah.
And if you sing different language, they normally just point it out.
Yeah.
Because ukienda pale YouTube, utapata most of the people yani niko na Wakale wengi sana, Wakale wengi sana wamecomment, Wakikuyu, yani watu wengi sana.
Yeah. Naam. Yeah.
Unapata mtu ameandika, "I don't understand the language, but I can feel the vibe. The vibe is so sweet and the flow."
Yeah. Definitely, definitely.
Unaona? So you feel so nice.
Uh-huh.
Sometimes sio lazima uimbe your tribe, unacheki the language your tribe. Sometimes no, si lazima ama usikize ngoma maybe ya mtu mwingine, yani alafu uielewe kabisa. Pana. You can get the language, aupatani nayo, but the flow unaipenda sana.
Yeah.
For example, kama ngoma za UG, yeah, watu wanazipenda sana, tunazipenda sana huku Kenya, unaona?
Yeah, definitely, yeah, definitely, yeah. Yeah.
Yeah.
Allow me to go back and forth.
Yeah.
Ningependa sana kuelewa jina Kibandasky. The creative part of the name, ama labda ndo jina lako tu halisi.
Ah, no, hiyo si jina yangu. That's my stage name. Unajua Kibandasky, unacheki kibanda, my business, unacheki.
Yeah.
Yeah, it means yani small business that are growing, that are growing.
Uh-huh. Aha. Yeah.
And also when I added the word sky, I'm aiming at the sky.
Uh-huh. Yeah.
So each and every time I keep on growing through my business, which is my talent, and aiming the sky.
Aha. Yes.
So I'm always busy doing my music, knowing that one of these fine days I'm just going to be on the top.
Yeah. Aha. Aha.
Yeah.
Yo, definitely naombega kila saa wakati namleta msanii ndani ya studio, sio swala la burudani tu peke yake, lakini pia uweze kusoma japo hata neno moja tu ama jambo moja ambalo utakuhusu kwenye maisha.
Yeah.
Mimi nimesoma leo kutokea kwenye small business ya kibanda, unaweza kuaim kwenye sky kisha ukawa mwanabiashara mkubwa kama kawaida. You know how we do and how I mean. Labda kwenye social media handles za kwako unapatikana vipi, bro?
Yeah. Mi napatikana kuna Facebook pale Kibandasky, kuna YouTube Kibandasky Official, and also Instagram tuko na Kibandasky, then Twitter tuko also na Kibandasky, TikTok Kibandasky.
Naam. Yeah.
Yeah. So my fans manze, mahali penye mnanisikiza, just go to my YouTube channel and make sure you subscribe to my YouTube channel, and also make sure you turn on the notification button, okay? Yeah, hiyo ka button weka tu hivi ka bell, yeah.
So wacha tu break down kwa mafans wetu kama dakika mbili hivi. Kwa hii nyimbo inaitwa Nyar Jaluo, ulikuwa unamaanisha nini katika uandishi wako kwake kwa mtu ambaye labda hajaelewa lugha lakini vibe iko sawa?
Okay. Unajua Nyarjaluo au madem, yani naturally they're always beautiful. You understand that?
Kabisa.
They're always beautiful. But I don't want to say that in Kenya we don't have beautiful ladies from different tribes, but more particularly, I was embracing the beauty in a Luo lady. Unacheki?
That's good, that's good.
The way they're so nice, the way they're so attractive, their shape kama Coca-Cola, and they're so nice.
Yeah.
Unacheki?
Yes.
And the way they also like cooking, unaona, chakula kitamu.
Yeah. Yes.
So nilikuwa naimbia dem vile ana cook poa, alafu also the things that we used to do when we were young.
Yeah. Definitely.
Yeah.
To break down hii nyimbo ingine inaitwa Nyar Onagi.
Kibandasky baby, Nyaronagi, Ole kendo kuweka Lupita Nyong'o. Give me your love more, show me your love, my baby yo.
Yeah, moja safi sana. Wanna take you to vacation ndani ya Kass TV Samlan Show na kuletea vacation pale nyumbani na wasanii ambao wanafanya vizuri. Actually today is an Afro Wednesday, tunacheza muziki au midundo ya Kiafrika na kama kawaida this is how we do, kuwaletea wasanii ambao wana embrace muziki wa kinyumbani kama Afro Benga. Kwa hivyo usimind kama unalimba kwa lugha ya kwako. Tuna mind vibe, tunapenda music kwa sababu Language ya mziki ama music language has no barrier. Inagonga sehemu zote za ulimwengu kuweza kusikika sehemu popote. Kwa hivyo kama wewe ni msanii, do this. Ingia kwenye DJ Sweet K, tuma mziki wako bila shaka, ama kwenye Samlan Show na Samlan KE kwenye Facebook na Instagram, itakuwa bora zaidi. Kwa sasa pia ningependa uniambie unampa msanii asilimia ngapi? Unamwonaje msanii? Tuma comment, tuambie kitu kuhusiana na msanii Kibandasky. Je, unampenda kiasi gani? Na pia usikonde kuweza kumfollow kwenye social media za kwake na pia kuingia kwenye YouTube channel ya kwake kuweza kumpatia support, sababu bila shaka tuko hapa kuweza kupatia wasanii support ya nguvu waweze kujisimamia kimaisha. Labda tukimalizia, ndugu yangu, kwa jambo ambalo vijana wanaangalia show sasa hivi, wanaona unafanya kazi nzuri na angependa kuwa kama wewe, you understand, labda you are inspiration to somebody watching the show right now. Hivi unaweza kumwambia kitu gani, afanye kitu gani, jitihada gani kuwa msanii mzuri kama wewe ama kuwa mwanasoka mzuri kama wewe ambaye uliamua ufanye mziki?
Yeah, okay. The only thing naweza ambia my brothers and my sisters wale wenye wako home, unajua it's always hectic to get support from people. If you believe in yourself and you keep on praying each and every time, there's nothing that you will lack without prayers. If you keep on praying and embracing your talent, you keep on doing practice every time, chase your dream. Kila kitu yenye unataka, it will come. It will never come kama you're not working hard. But it will come if you love God and you pray each and every time, and also you work for it. Yeah, you work for it. Unaona?
Yeah, definitely anaitwa msanii Kibandasky. Pia mimi mwenyewe ndani ya studio ameniinspire sana. Ni msanii ambaye anazungumzia swala komavu, na pia natumai pale nyumbani umeweza kusoma moja, mawili au matatu kutoka kwake, na pia umefeel inspired kama kawaida. Yes, we here, make sure pia una maintain social distance. Ukikuwa sehemu ambazo kuna umati mwingi, bila shaka pia make sure unajichunga wewe mwenyewe, maana maisha ni yako wajua. Kwa hivyo lazima ukae rada, na pia tunakuhitaji sana. Labda una jambo la kuzungumzia?
Yeah. Alafu tena the next thing, usiogope kusaidia watu. Usiogope kusaidia watu. Talk to people. Be social to people.
Yes.
Si ati umefika place fulani, kiwango fulani, then you start boasting around, you are not replying other people's DP. Reply their messages. Life is too short. Today you are smiling, tomorrow you'll be crying. Today you're walking, tomorrow you'll be in hospital. Today you're jumping and happy, tomorrow you are in the mortuary. You're dead. Life is too short. Do more good. Hivyo tu yani. Support people, love people, only that.
Yeah, kabisa. Tumemaliza na msanii, acha tupate nyimbo yake tena kidogo tu, alafu tuendelee. Kutakuwepo na msanii mwingine tutakuwa tunazungumza naye inshallah kama atakuwa amefika ndani ya studio, lakini kwa sasa Nyaro Nagi, hata mimi najifunza lugha hii.
Sawa. Kibandaski baby, Nyaronagi, K baby.
Vicky Bandes.
Kapok adhi mbele gi sitori, jaber biya koni kaka iyomdi. Wang'i ler maridadi, awinjo ga mamor kiluonga ni daddy. Dendi bende yom kabudho.